Jambo la kufurahisha ni kwamba tume kupitia vyama vya ushirika imeendelea kutekeleza maagizo haya ya serikali, ambapo leo tumezindua mfumo wa pamoja na zoezi la usambazaji wa mizani ya kidigitali katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani. Ndugu viongozi na wakulima, kwa kipindi kirefu sasa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wakulima kuhusu kupunjwa kwa kilo za mazao yao pindi yanapopelekwa sokoni. Matumizi ya mfumo wa upimaji wa mazao ambao umeunganishwa na mizani ya kidigitali kwa kiasi kikubwa unaenda kupunguza malalamiko ya upotevu wa mazao ya mkulima sanjari na kuongeza ufanisi na utendaji katika vyama vya ushirika. Ndugu viongozi, napenda nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo kwa mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Moja, kuhakikisha kwamba vyama vyote vya ushirika wa mazao nchini vinatumia mizani ya kidigitali iliyounganishwa na mfumo wa upimaji wa mazao kwa maana ya MUVU. Kuhakikisha viongozi na watendaji wote wa vyama vya ushirika wanasimamia matumizi sahihi ya vipimo pamoja na matumizi ya mizani ya kidigitali iliyohakikiwa na wakala wa vipimo. Tatu, maafisa ushirika wote wanaosimamia kikamilifu biashara na mazao ya masoko na masoko ya mazao ya wakulima kupitia vyama vya ushirika. Nne, vyama vya ushirika nchini vishiriki katika upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima. Na tano, chaguzi za viongozi wa bodi katika vyama vya ushirika zinafanyika kwa uadilifu mkubwa ili kuweza kupata viongozi wenye sifa.